Sasa moja kwa moja ni taarifa muhimu sana kutoka DRC. Hapa nakutana na Mike Kalambay ambaye hivi karibuni zile tuzo za AFRIMMA zimeweza kutolewa na yeye ameibuka mshindi katika upande wa gospel Afrika nzima. Yeye ndo the best gospel artist of the year, tuzo zinazotolewa na AFRIMMA. Basi ameichukua tuzo hii moja kwa moja Mike Kalambay.
Matondo, matondo.
Good evening, everyone. I'm honored to be here this evening. First of all, I want to thank God for this opportunity and also say thank you to AFRIMMA for this trophy. Without forgetting my Maajabu Gospel, my label, thank you so much to Papa Roy and Mama Marianne Gondo for everything. I want to thank the Congolese community. Thank you to my church, Notre Présent Church, for the support. Thank you to my family, especially my amazing sons, Shaddai and Zion. Yeah, guys, God loves you. Thank you for all that you are for me. In closing, Team DRC, are you here? If you are here, let me hear you. Beta Milolo, Milolo. RD Congo, Eloko Makasi. Est-ce que vous êtes là? God bless you guys for the support. You all are amazing. God bless you.
Yeah, ibakisele lisusu.
Wow, safi sana. Huyu ndiye Mike Kalambay, anamshukuru Mungu sana kwa ajili ya tuzo hii kubwa ambayo ameipata kama mwimbaji bora wa Injili kutoka katika bara la Afrika. Kwa ukubwa kabisa amemshukuru Mungu, kashukuru familia yake na watu wote ambao wamehusika katika sapoti. Hakika Mungu ni mwema. Alipata nafasi pia ya kuperform, watu wali